Hey, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika page yangu ya mapishi na jina langu naitwa Warda. Leo nitaonyesha jinsi gani napika mishikaki mizuri milaini kwa kutumia oven ambayo nitailia na wali choroko pamoja na cabbage na pilipili yangu pembeni. Let's do it guys. Unachotakiwa kuwa nacho ni nyama steki ya aina yoyote, lakini iwe steki, uwe na kitunguu swaumu kiasi, utaweka katika nyama yako pamoja na pilipili manga na ikifuatiwa na tangawizi iwe ya unga au fresh, lakini mimi nitatumia ya unga kama unavyoona. Nitaweka all purpose seasoning, na kama unavyojua all purpose seasoning ina chumvi, kwa hiyo ndio maana siweki chumvi. Kwa hiyo nitaweka moja kwa moja ndimu au limau kama utakuwa nalo, vyovyote vile utakavyopendelea. Na baada ya hapo changanya vizuri mchanganyiko wako ili nyama ipate kuingia viungo vizuri. Hata ukiacha baadaye viungo vile vimeingia vizuri katika nyama yako, mishikaki iwe ije kuwa mitamu. Na baada hapa sasa utaacha nyama yako kwa muda ili ziingie viungo vizuri kwa muda wa dakika 30 au zaidi, itakuwa vizuri zaidi. Na baada ya hapo nyama yako ikishakuwa tayari, baada ya muda utaidunga katika vijiti ambavyo vya mishikaki, viwe vya chuma, viwe vya mbao. Usiwe na wasiwasi kwa vijiti vya mbao, hata kama unatumia oven. Kwa njia nitakayotumia mimi havitaungua. Kwa hiyo ukishamaliza kudunga kama hivyo, utachukua tray, utaweka maji kama utakavyoona hapo nitakavyofanya. Alafu utachukua ile waya wa kuchomea, then lazima uweke maji chini, usiache kuweka maji ili nyama yako pia isikauke sana, isiwe kavu sana, na pia vijiti pia havitaungua. Na baada hapo utaweka oven 160 grill, na ikishakuwa tayari upande wa juu utageuza kama unavyoona, na utasubiri kwa muda, inategemea na nyama size ya mapande. Mimi nimetumia kama dakika 45 kuoka nyama zangu, yani zote ziwe tayari. Baada ya dakika 20 nimegeuza, baada ya dakika 20 tena nimegeuza, nikaziacha tena dakika 5, then ndo nikatoa kama unavyoona. Na baada hapo zikiwa ziko za moto vile vile unazitoa katika tray, unaziweka pembeni. Na baada ya hapo utaandaa siagi yako ya aina yoyote, ikiwa ile ambayo ya kuspread katika mkate ile, kwa sababu ina vichumvi chumvi kidogo, ni nzuri zaidi. Utaipaka katika nyama zikiwa za moto vile vile, ili ipate kuyayukia na nyama zitang'aa. Si unajua tena ukipika ukigrill kitu katika oven saa nyingine kinakuwa kikavu sana. Na hapa bahati nzuri pia nimepika na nimeweka maji chini, pia imekuwa hivi. Kwa hiyo ukisha spread vizuri hiyo butter juu ya mishikaki yako, then unakuja kuenjoy na chakula utakachopendelea, au una salad tu pembeni na pilipili, au una chakula kingine kama mimi nitakula na wali choroko, cabbage na pilipili yangu. Mishikaki ni mitamu, milaini na inavutia kama unavyoiona. Kwa hiyo sina la ziada wapenzi, huu ndio mwisho wa upishi wa mishikaki kwa kutumia oven. Sina la zaidi, niwaombe msisahau kusubscribe katika channel yangu, ku comment kama utakuwa na chochote cha kuniuliza, na tutasikilizana tena siku za mbeleni. Kwaherini, nawapenda sana.